Najua hujatarajia kukutana na video hii, lakini nipe sekunde chache ambazo zinaweza kukufanya utengeneze fedha kuanzia mwaka 2025 na kuendelea. Hakuna mtandao unaweza kukupa fedha kwa kutengeneza maudhui tu bila kona kona kama YouTube. Lakini watu wengi hawajui namna gani watengeneze maudhui, ni namna gani waandae title zao, ni namna gani waweze kuifahamu YouTube na kufikisha vigezo ambavyo YouTube wanavihitaji ili wewe uweze kupata fedha. Sasa kupitia uzoefu wangu wa zaidi ya miaka 8 kutengeneza maudhui kupitia YouTube na kusaidia mamia ya watu kutengeneza fedha na kukuza chaneli zao, nimeandaa kitabu cha soft copy ambacho kinaitwa Ifahamu YouTube Utengeneze Mamilioni. Kupitia kitabu hiki nitakupa mbinu za siri ambazo huwezi kuzipata kwa kugoogle, mbinu zitakazokuwezesha kukuza chaneli yako, kutengeneza fedha, lakini pia kupata watazamaji wanaojirudia rudia au wanaorudi kwenye chaneli yako ili kuweza kupata watazamaji. Kitabu hiki nitakiuza kwa shilingi 15,000, lakini kwa wewe mtu wangu wa YouTube nina ofa yako ya shilingi 5,000 endapo utalipia kitabu hiki ndani ya wiki hii. Na kama utalipia shilingi 15,000 basi nitakuweka kwenye group la mentorship ambalo nitakuwa nikifuatilia na kukushauri kuhusu chaneli yako mpaka utakapoanza kutengeneza fedha kupitia YouTube. Ili kuweza kupata kitabu hiki, tuma neno kitabu kupitia namba ya WhatsApp 0765535982. Kumbuka, ofa ya shilingi 5,000 ni ya wiki hii tu. Zaidi ya hapo tutakiuza kwa shilingi 15,000. Moja ya tamaduni za Wamakonde ni kujitoboa na kujichora katika miili yao. Je, ulishawahi kujiuliza kwa nini wanafanya hivyo? Na je, ulishawahi kufahamu kwamba utaratibu huo una historia ndefu sana? Yote haya nimekuandalia katika video hii, katika makala iliyoandikwa na Joseph Mayuni na mimi ni Justin Shedi. Sasa twende kazi. Taarifa katika video hii ni sehemu ya taarifa zinazopatikana kwenye makumbusho ya Makuya yanayopatikana mjini Mtwara, ambayo yamehifadhi historia kubwa ya makabila ya watu wa kusini, yaani Wamakua, Wamakonde na Wayao. Lakini kabla hatujaenda mbali, ni vema tukawafahamu Wamakonde. Wamakonde ni moja ya kabila la Kibantu linalopatikana kusini mwa Tanzania na kaskazini mwa nchi ya Msumbiji. Lugha yao ya asili ni Kimakonde ambacho kina mgawanyiko wake kulingana na mazingira wanayotokea. Kuna Kimakonde cha bara, yani kile Kimakonde kilichochanganyika na Kiswahili. Hiki kinafahamika kama Kimalaba ambacho huongelewa sana maeneo ya Mtwara mjini. Na kuna Kimakonde cha ndani ndani, hiki wanakiita Kimawia. Hiki ndicho kile Kimakonde chenyewe kabisa cha asili, yaani mtu anaweza kuongea na usielewe kama wewe sio Mmakonde wa kundi hili. Ukiwa nchini Tanzania, Wamakonde wanapatikana mkoa wa Mtwara, hasa Mtwara mjini. Lakini kutokana na mabadiliko ya maisha, Wamakonde ni moja ya watu waliosambaa sana katika nchi hiyo, japo hawasambai maeneo ya mbali na nyumbani kwao. Kwa ufupi tu, neno Wamakonde linatokana na neno konde, yaani msitu. Hivyo Wamakonde inamaanisha watu wa msituni, na hili jina walilipata baada ya mapambano ya kivita yaliyotokea katika maeneo yao takribani miaka 500 iliyopita. Na kabla ya watu hawa kuitwa jina hili la kikabila, walikuwa wakiitwa majina ya koo kulingana na maeneo waliotoka. Hapo awali koo hizi za Kimakonde zilikuwa zinapenda sana kukaa maeneo ya msituni kutokana na utamaduni wao wa uchongaji wa vinyago. Kwa ujumla, Wamakonde wana utamaduni wao ambao ni uchongaji na tamaduni nyingine kama uchezaji wa ngoma ya sindimba, vyakula vya chikandanga na mang'oko, matambiko na ususi. Lakini kutokana na kabila la Wamakonde kuingiliana na makabila mengine, kumekuwa na tamaduni ambazo Wamakonde walizianzisha. Hivyo katika makala hii tutaeleza kuhusu utamaduni wa kujichora, kujitoboa, kujikata vidole na kuchonga meno. Hizi ni tamaduni ambazo zinahusisha uharibifu wa mwili wa mwanadamu, kwa maana walitumia zana zenye ncha kali kama visu katika kufanikisha utamaduni huu, na mara nyingi mlengwa alipitia maumivu makali sana. Sasa ilikuwaje Wamakonde wakaruhusu mtu apitie mateso makali na maumivu ili kuwa sehemu tu ya utamaduni? Wataalamu wa masuala ya jamii na tamaduni zao, yaani waanthropolojia kama wakina Melvin Ember na Daijiro Kyoto, wanakiri kwamba kila utamaduni wa mwanadamu una chanzo chake ambacho hutegemea wanajamii wenyewe na saa nyingine hutegemea jamii zingine kutoka nje. Sasa swali ni je, ilikuwaje Wamakonde wakaanza kujichanja, kujichora, kuchonga meno na kukata vidole? Inasimuliwa kuwa mnamo karne ya 16 mpaka ya 19, yani mwaka 1500 mpaka 1800, biashara ya utumwa ilishamili sana katika maeneo ya pwani ya Afrika Mashariki. Kulingana na simulizi na baadhi ya maandiko, inasemekana kuwa kusini mwa Tanzania na kaskazini mwa Msumbiji kulikuwa na njia ya misafara ya utumwa iliyokuwa ikisimamiwa na Wamakua na baadaye Wayao.
Hivyo katika kutekeleza biashara hii kulikuwa na uhitaji mkubwa sana wa watumwa kutoka sehemu hizi, na moja ya kabila ambalo lilikuwa wahanga wa biashara hii ni Wamakonde, yaani kulikuwa na idadi kubwa ya Wamakonde waliochukuliwa utumwani. Haina maana ya kwamba Wayao waliwatawala jamii ya Wamakonde, la hasha. Historia inasema hivi, kabla ya biashara ya utumwa, Wamakonde hawakuwa na utamaduni wa kujichora, kujitoboa, kujikata wala kuchonga meno yao. Isipokuwa utamaduni wao ulikuwa uchongaji wa vinyago. Lakini kutokana na uwepo wa biashara ya utumwa, ndipo Wamakonde walipoamua kutafuta njia ya kupambana na biashara hiyo. Inasimuliwa kuwa sifa ya mtumwa ilikuwa ni kuwa na nguvu, muonekano mzuri na asiwe na majeraha au alama za aina yoyote mwilini. Katika historia ya biashara ya utumwa, hakukuwa na jamii iliyokuwa ikipenda kuchukuliwa kama watumwa. Hivyo basi, ili kukabiliana na biashara hii, Wamakonde waliamua kukata baadhi ya vidole, kuchonga meno na kutoboa midomo kwa ajili ya kuweka ndonya ili wafanyabiashara watakapokuja wasiwachukue, kwani mtumwa alitakiwa kukamilika viungo vyote vya mwili na bila kuwa na majeraha. Hivyo idadi kubwa ya Wamakonde walikuwa wakiachwa, kwani hawakuwa wamekamilika, na mtumwa aliyesafirishwa kuelekea Zanzibar alitakiwa kuwa amekamilika katika kila kitu. Na kila wakati wafanyabiashara walipokuwa wanafika katika maeneo ya Kimakonde, hawakuchukua watumwa, kwani walidhani kuwa watu hawa wana ugonjwa ambao unasababisha watoke mapele pamoja na alama mbalimbali mwilini. Ifahamike kuwa sio kama wafanyabiashara hao hawakujua kuwa kuna Waafrika wana utamaduni wa kujichora, ila Wamakonde ilikuwa tofauti, kwani alama zao hawakuziweka kama sehemu ya urembo, hivyo hazikuwa nzuri, na wakati mwingine watu walionekana kuwa na vidonda vyenye kutisha sana. Na hii ni kwa sababu watu hawa walikuwa wanafanya hivyo kama sehemu ya kujiweka majeraha tu ili wasichukuliwe utumwani. Na mara baada ya watu wengi kuanza kuona ukijichora hauchukuliwi kwenda utumwani, ndipo jambo hilo likaendelea na kuwa sehemu ya maisha, na mtu ambaye hakufanya hivyo alionekana kujiwekea mazingira ya kuwa mtumwa. Na kwa kuwa watu wengi waliogopa kutengwa au kuchukuliwa kwenda utumwani, kila familia ilibidi wafanye hivyo, japo mambo yalikuwa magumu. Kwa mfano, suala la kuchonga meno lilikuwa ni hatari lenye maumivu makali sana, maana hakukuwa na matumizi ya dawa katika utekelezaji wa jambo hilo. Na hivyo mtu alipaswa kupitia maumivu makali sana kwenye uchongaji wa meno, mchakato ambao zana kama tupa zilitumika, na hivyo unaweza kuvuta picha mtu alijisikia vipi mara baada ya kuchonga meno yote ya mbele. Ama kwa hakika ilikuwa maumivu makali. Historia inasema kuwa mara baada ya biashara ya utumwa kuisha mnamo karne ya 19, Wamakonde wakajikuta wakiendeleza utamaduni wa kuchonga meno, kutoboa ndonya pamoja na kujichora michoro kwa kutumia zana za jadi. Na mpaka kipindi cha ukoloni ambapo Tanganyika ilikuwa chini ya Ujerumani kuanzia miaka 1890 mpaka miaka 1919, bado Wamakonde waliendeleza tamaduni zao. Na hata kipindi cha Waingereza, yaani kuanzia miaka 1920 mpaka na 60, bado mambo yalikuwa hivyo, lakini kuna mabadiliko, kwani mwanzo ilikuwa ni kuzuia utumwa, lakini baadaye ikaja kuwa sehemu ya urembo. Na wakati huo ikachukuliwa kwamba kijana asiye na alama yoyote si mjanja, na watu walimshangaa. Muda ulivyozidi kwenda, kukawa na wasanii maalum wa kufanya kazi hiyo kama ubunifu, na wakawa wakitoza gharama. Watu walifurahia kuwa na michoro mbalimbali mwilini. Watu walikuwa na furaha kuona baadhi ya vidole mwilini vinakatwa ikiwa ni sehemu ya urembo. Mambo ya kushangaza. Kama hiyo haitoshi, kuchonga meno pia ilionekana kama jambo la urembo. Kwa watu wa sasa wakisikia mambo haya wataona kama ni ujinga na mambo ya kushangaza, lakini kwa wanadamu wakati huo ilikuwa ni jambo la kawaida, na watu walipitia mateso na maumivu makali kwa sababu tu ni utamaduni na urembo. Sasa hivi mambo yamebadilika. Unaweza kupanda gari kutoka popote uliko kuelekea Mtwara na usimkute mtu hata mmoja mwenye kudumisha tamaduni za urembo tulizozizungumzia, yaani kuwa na alama au kuchonga meno. Na hii ni kwa sababu kuna mabadiliko makubwa sana tangu tamaduni hizo zianze kutumika. Niambie kwenye sehemu ya comment, je, umeshawahi kukutana na mtu aliyejichora au kuchonga meno? Mimi naitwa Justin Shedi na makala hii imeandikwa na Joseph Mayuni, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.